Karibu mgeni mwema Ramadhani, tulikusubiri kwa hamu, kwa hamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV. Kwa mara nyingine tena leo ni siku ya Jumatano ambapo kwamba ada yetu ilikuwa ni mwendelezo wa kipindi cha Science na Ramadhani kinacholetwa kwenu na Ustaz Abdallah Msafiri, katibu kijana wa Mawali Islamia. Lakini siku ya leo tumeona tughairishe kumleta yeye katika mwendelezo wa kipindi hicho, na tukaona kwa zawadi kubwa kabisa ambapo kwamba Khairiyya Media tumekuandalia siku ya leo ni kukuletea mwanawazuoni huyu ambaye kwamba ni katika asili ya Sheikh Shaban Muhammad Hariri, muasisi wa ilmu Mawali Islamia. Huyu ni mwanaye. Sasa leo tukaona tuanze kuleta baraka kwenye TV ya online Khairiyya kupitia wanawazuoni hawa, na leo tumekuletea Sheikh Alwy katika siku ya Jumatano aweze kukupa darsa mbalimbali ambapo kwamba itahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, aweze kugusa mawili matatu yatakayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndiyo mwezi ambao kwamba una mawaidha ya kipekee na ni mwezi ambao kwamba unapokuwa umepita huwezi kuyapata haya isipokuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Khairiyya Media ikishirikiana na wadhamini wake Jani Stationery, Kim Media Production pamoja na Watercom Company Limited, tumeona tukufanye uwe ni mwenye kufurahi na kuburudika na kuelimika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mezani leo niko na Sheikh Alwy ibn Sheikh Shaban Muhammad Hariri ambaye pia ni miongoni mwa wasimamizi na walezi na walimu katika taasisi hii ya Mawali Islamia. Nisiwe na maneno mengi, nimkaribishe ustaz. Ustaz, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, katika meza yetu ya Khairiyya TV leo tumeona tukulete kwa sababu watazamaji wana kiu ya kuisikia sauti ya Sheikh Alwy ambaye kwamba ni miongoni mwa watoto waliotoka katika mwili wa Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Kwa hiyo tumeona tu wakati kiu leo kuletea wewe. Kwa hiyo tunaomba kiwanja ni chako sasa hivi, basi wape watazamaji kitu bora ili waweze kuona matunda ya Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Karibu ustadhi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum ayuha almustami'un alkiram wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasmuhu ta'ala ni'amul ma'wa wa ni'amuhu subhanahu wa ta'ala la tu'addu wa la tuhsa wa huwa arhamur rahimin wa huwa afuwun karimun yuhibbul afwa ya mudrik al-absar wal absar la tadri walakinahu idraka ataraka aynun wal uyunu laha mada ma jawaztahu wala mada limadaka. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kuzungumzia matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na fadhail zake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi taania, pumbazo, weza kutupumbaza. Aya ameileta kwa njia ya pumbazo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hii ni mu'taraf na taraji mashekhe wengi wameizungumza, lakini Qur'ani ina maajabu. Qur'ani kila mtu akiizungumza basi anaizungumza tafsiri ni ile ile, lakini kila mtu ana ladha yake. Kwa kuifafanua aya hii, Allah anasema, enyi waumini, nimelazimisha kwenu nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama nilivyokuwa nimelazimisha huko nyuma, au nimefaradhisha kwenu nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama nilivyokuwa nimewafaradhishia kaumu zilizokuwa zimepita. Sasa makhshar al-hadirin, lazima vichwa vyetu tuvitulize kuweza kuwa Mwenyezi Mungu ametuletea pumbazo sisi kwamba saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haikuwa ni adhabu kwetu. Saumu kwetu sisi hapa ana lengo Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaumu zote zilizokuwa zimepita alizipa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kuweza kuwaingiza katika kuwafunza ucha Mungu.
Moja kwa moja. Na kimepatikana kalimatu amanu hapa. Kalimatu aman moja kwa moja imeweza kuja kutuletea kuonyesha kwamba hapa kuna aksul juz'i katika watu wa mantiki. Aksu ipo ya kulli na aljuz'i, lakini aya munasaba yake imezungumzia aksul kulli wal juz'i. Kulli ni maana yake kaumu zote zilipewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Juz'i ni sisi hapa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Hiyo ndo takwa. Takwa inampelekea mtu katika ucha Mungu. Na salafu salih wamekuja kutueleza kuhusu takwa. Attaqwa sababu lilfalahi wan najah, takwa ndio sababu ya kuweza kufaulu Muislamu na kuweza kufaulu mwanadamu katika hukumu ya Mwenyezi Mungu pale kati ya kuhukumiwa kwenda katika moto na kwenda peponi. Wanachuoni wakaika unwan arraisiya kusema attaqwa sababu lilfalahi wan najah. Mwenyezi Mungu ndo akaamua kutuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una viamba jengo vingi sana vya kuweza kufanya moja kwa moja uwe mcha Mungu. Watu wengi katika miezi ya kawaida kwa watu wa kisasa waweza kumwambia mwenzake njoo nikupe ubuyu au nikupe kidera, maana yake ni kusengenya huko. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wote hawasengenyi. Ndio tuambiwa attaqwa sababun lilfalahi wan najah. Salafu salih, wanachuoni hawa walikuwa wametangulia, salaful qadim. Inna Allah subhanahu wa ta'ala kad ja'ala taqwa amran laziman lilfalahi wan najah. Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hii takwa kwetu sisi hapa ni jambo la ulazima la kuweza kutulazimisha sisi kuweza kufaulu hapa duniani na kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuokoka. Waqad awsa biha jami'u sabiqina, alikuja kuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kundi la watu walikuwa wametangulia, walahikina, na sisi hapa tulikuwa twakutana nayo sasa somu na tupo sasa. Faqala azza wa jalla, akatamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ilikuwa imekuja kuayid na kuweza kuunganisha kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ikaja kupatikana aya nyingine kuweza kuayid, kutia nguvu. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Sura An-Nisa kipande cha katikati, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Umeona, hakika mimi Mwenyezi Mungu nimekuja kuwahusia wale watu ambao kwamba, au nimewahusia wale watu ambao kwamba wamepewa kitabu tangu kwa ambao kwamba wamewatangulieni nyinyi hapo zamani. Wa iyyakum, na pia vile vile na wahusieni nyinyi nilikuwa nimewapa kitabu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anittaqullah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akutosheka ndo akatuletea sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa libasun liruhi wal kalbi, wanachuoni wanasema takwa ni vazi la kiroho na moyo. Ipo aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, ya bani adama kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairun. Aya imekuja kuayid takwa ni vazi la kiroho na kimoyo. Huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tumeletewa sisi hapa kuweza kujivisha sisi vazi hili la takwa la kiroho na la kimoyo. Attaqwa yu'manu almuttaqi min alfaza'i yawm alqiyamah. Na pia vile vile ucha Mungu tuliokuwa tumevishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, basi utakuja tupa amani, watupa amani hapa duniani na utakuja tupa amani kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuepukana na fedheha na babaiko siku ile ya Kiyama.
Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llahi dhalika huwal fawzul adhim. Mwenyezi Mungu anatutiakan, anatutia uyaqin. Mashara alhadirin, hizi ndo faida ambazo kwamba nilizokuwa nimewapa. Hatukupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba ni adhabu. Ametupa Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani libasu liruhi wal kalbi, ni vazi la kuweza kuzitengeneza roho zetu na mioyo yetu. Ametupa mwezi mtukufu wa Ramadhani sababu lilfalahi wan najah, ametupa Mwenyezi Mungu kwa sampuli hizo. Malasafi shadid, masikitiko makubwa, twasikitika kwa wale Waislamu wasishikamana na vazi la uchamungu. Taimu kama hizi ni taimu za kushikamana na ibada za Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukaa katika misikiti, kusikiliza durusi za shuyukh tofauti wale. Lakini utakuta vijana wa Kiislamu wamekaa katika maskani, wamepumzika katika maskani hizo, wanachezea uradi mtukufu tuliokuwa Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammad, hivi bwana Mtume, nitakapokuwa nikiona hii Lailatul Qadr niseme maneno gani? Hadithi ndefu tu, akaambiwa asema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Vijana wa kimaskani wakikaa maskani, hakipita mwanamke mwenye mzigo mkubwa, hakipita mtoto wa kike mwembamba mwembamba mzuri, hana macho, ni meupe, wanapeana signal kuambiana Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya qaribul afwa. Sasa wakiambiana vile, ile ni signal ya kuambiana tizama, kuna mzigo wapita, kuna kitu chapita. Ndo Mtume akasema rubba saimin laisa fi sawmihi illa aljuai wal atashi, huenda mfungaji ikawa ana anachopata katika saumu yake isipokuwa ikawa kashinda na njaa, mpuuzi kama huyo, na ameshinda na kiu kwa wakati wa sasa. Kwa wakati wa sasa, matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani niliokuwa nayatoa kwenu, vijana wengi wa Kiislamu mpaka wanafunzi wetu wanashinda na njaa na kiu kwa kuona mizigo mikubwa wakaisindikiza na uradi kama huo. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, hayo ni maneno mazuri kabisa. Leo Jumatano yetu imeenda shwari na Sheikh Alwi huyo. Kwa wale wanaosindikiza mizigo kwa kalima kama hizo na nyuradi, basi mnaambiwa huenda ikawa mmeshinda na njaa. Kwa hiyo tumche Allah na tufanye ibada, hali ya kufanya ibada ili ikawe somu yetu ni yenye kubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada. Huyo ni Sheikh Alwi ambaye kwamba tulikuwa naye leo siku ya Jumatano, na faida kubwa tumeipata hapo. Kwanza tumeburudika, tumecheka na tumestarehe, lakini pia huenda tukamrudisha tena hapa siku zinazokuja huko, kwa sababu naamini watazamaji mtafurahi na mtamhitaji tena. Lakini vile vile kesho siku ya Alhamisi tutakuwa naye hewani Sheikh Msuba, Rashid Msuba huyo ambaye kwamba ataendelea na kuelezea masala mazima ya kuhusu faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini siku ya Ijumaa tutakuletea vijana wawili, Twaha Kimaru au Twaha Bakari maarufu Kimaru pamoja na Ali Yasin. Hawa watakuja kwa ajili ya kuelezea nashidi yao ya Ramadhani ambayo kwamba imetrend vizuri huko audio, na Jumamosi basi tutatuma mzigo kamili wa video yao ambayo kwamba imeandaliwa na Khairiyya Media. Lakini vile vile kuanzia Jumamosi na kuendelea, basi vipindi vingine vitaendelea kama kawaida. Lakini pia nikumbushe darasa ya Sheikh Twaha Kumba Kisora Ngoma iko live kila siku baada ya salatul asri. Basi ukimaliza kuswali al-asri, ingia katika YouTube yako, andika Khairiyya TV, hapo utalifuatilia darasa la Sheikh Twaha Kumba live moja kwa moja kutoka pale. Lakini pia tuna ziara rasmi Khairiyya Media tumeiandaa ndani ya wiki hii ama wiki ijayo, basi tutatia timu pale kwa mudhiri Sheikh Salim Zubair Amboni, ambapo kwamba pia tutakurejeshea darasa lake baada ya salatu la asri katika online yako TV ya Khairiyya. Yote hayo na mengine mengi, endelea kuwa nasi pamoja. Usisahau kusubscribe na ukipata video zetu like na comment. Sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko mdogo wangu Tanzilu Amir Gogo pamoja na director wangu msaidizi Mr. Abubakar Athmani Tandiko. Mtangazaji wako mwanzo mwisho ni Hassan Makanya. Sina la ziada mpaka tena siku ya kesho ya Alhamisi. Ustazi Msuba na mtangazaji wako Shuaibu watakuwa hewani. Assalamu alaikum.